Alibya kilimo. Siku frontiere. Hapo vile. Madam. Siku frontiere. Si yuko si nami si yuko motari wako kutokea huko ni ngapi?
Kutokea huko. Kalumba 2500 ama 3000.
Ile tu sikuenda.
Ile turu kwa kama moto zetu.
Eh?
Kama moto zetu.
2500. Kutokea huko mpaka 2500.
Kama 3000 tatambuka.
Ama tukikosa tunaweza hata za frontiere nani? Za pale kurompwe. Tunapanda pa moto pa kurompwe 1000 francs.
Batu mbili 1500.
Eh?
Pale kurumpu batu mbili 1500.
Ah, kwa sababu utaenda bawili kumoto na macho moto mbili. 1000 francs 1000 francs. Pa kurompwe 2000 francs. Donc utasema ingine moto pale kurompwe tikule frontiere.
Ataanza na nani?
Nini ingine?
Eh.
Aye. Atamarita sota kideke zoshoboleke naho bagarire bishimba. Hariko zideke naho mashi. Mndu angaita naho hariko zideke. Uzideke.
Ndazagarira.
Eh. Iko ndani.
Bagenda.
Siku WhatsApp hapo. Siku napita wazi.
Sasa nachotaka nitakufunza jinsi gani ya kupiga ngumi na mateke,
Kia sogea unawe safi.
lakini sitaki rafiki yote Marekani huko ambako ninaenda, lakini kila kitu kitakuwa sawa kama nilivyokuahidi.
Nao
Alafu hii ni kwa ajili yako. Amemnunulia chini.
kamwambia amkamata.
Asante. Usio na wasiwasi. Marekani ni sehemu rafiki pia. Kwa hiyo mtoto anaambiwa usijali. Miezi miwili baadaye ndani ya nchi ya Marekani, kule na kaa pembeni. Hapa tunakutana na mtu mmoja matata sana anaitwa Chris Tucker.
Mungu
Oh, man, mtu wangu mnyalo.
Ulisema ache.
Umechelewa. Nimechelewa.
Eh, atafunga kama kienda wale msaidia pesa.
Yeah, umechelewa.
Mwagenyi
Wakati mimi nilikuwa nakusubiri pale katika ile nyumba pale, nilikuwa nakula
Eh?
ngatazi kutengeneza.
kula nini? Nilikuwa nakula mimi, nilikuwa nakusubiri.
Atakokera vile fasi nda wageni.
Nimekuja hapa kitambo.
Ati kutola na mtu kuno kumpuno.
Au kuwepo katika ile nyumba pale
Ah, nekana kwagenda kabendi kule mirondo.
Na inje akushaka kunera munda sikuno baridi inje.
unakula ndio unakuja sasa hivi. Ah, mimi nilikuwa nimekaa pale ndani nilikuwa nakula. Baada ya hapo nilitoka kidogo na kutafuta vingi bwana.
Eh, mpaka kufikia pa Dar es Salaam.
Acha mambo yako bwana. Acha mambo yako.
Eh.
Ah, sitaki mambo mengine ajabu ajabu.
Ndio pale.
Nionyeshe mzigo, nionyeshe mzigo. Yes. Eh bwana, that tight. Hii kitu iko bomba sana. Hiyo inaitwa C4 mtu wangu. Hii ndio C4 yenyewe.
Nela.
Kwa tatizo nini? Ah, hamna shida. Hii kitu nilikuwa naitafuta. Asante sana, leo nimeipata C4.
Sogea huko mbali.
Yaani sijawahi kupata kitu kama hii katika maisha. Ah, hiyo ndio hot ticket. Sasa baada ya kusikika, hey, polisi mara umesikia ile jambo. Oya, nie. Kaeni mbali na hiyo gari.
Ile papi ilikuwa mwele karita yangu iko.
Oh, maafisa, wekeni mikono juu.
Niliona mule.
Ah, acheni bwana. Jamaa kachomoa bunduki kamweka chini ulinzi huyo.
All right, take it easy, buddy. You don't want to do that. Oh, yes, I do.
Eh, sikiliza mtu wangu, sisi ndio tumemkamata. Oya jamani, ataniua huyu. Mweke silaha pembeni kidogo.
You can't do that, buddy, all right?
Hatuwezi kufanya hivyo bwana.
Naiona.
Huyu jamaa anaambiwa aweke silaha chini ya mwache huyu jamaa.
Ewa mbali.
Anasema hapana, hawezi kumweka chini hata kidogo. Hawezi kuweka chini bunduki. Amchapa. Hamna noma, nimeshamdhibiti huyu jamaa. Jamani, wekeni silaha chini. Alafu ondokeni. Weka mikono juu. Ndio maafisa, nimewambia wekeni silaha chini, tokeni hapa.
Mungu ana taarifa ya maksud.
Huyu jamaa anasema nini huyu? Mbona hatuelewi?
Mungu ana roho.
Maaskari wakapigwa risasi wawili.
Nenga muone. Waone haya.
Jamaa.
Jamaa anaingia kwenye gari sasa, anakimbia baada ya kuona polisi wanaweza wakamkamata.
Ngabo na hai. Ngenda hai. Haina ngende humu.
Ngoja tafute mbinu ya kuweza kukimbia hapa.
Hauwezi enda.
Nitakuwa mtu kukusaidia.
Wewe enda.
Ni muuzaji mzuri sana wa silaha kali, na leo alikuwa anauza C4, silaha kali za maangamizi tumbaya. Hakutaka kumwacha hivi, yuko naye anakula naye sahani moja sambamba. Woo! Piga tairi, anapiga tairi. Wewe ndege zako unapiga wewe risasi huko wakati kuna C4. Nataka nilipuke.
Kama
Kwani ilibidi atie ndinga.
baba naenda mtandika.
Kweli bwana, C4 zililipuka. Maana alijua wazi kwamba hapa mimi nakufa.
Mwanze babavuta.
Bwana, yeah.
Kama kule kwanza baba hata ikala
Tan tan tan. Amemaliza kazi.
kula kwanza.
Wewe bwana mkubwa uko chini ya ulinzi. Unataka na matata me? Hivi nimesahau kukueleza mimi naitwa nani? Naitwa Taka, uko chini ya ulinzi. Mimi ni askari polisi hapa.
Umutambo mubi muchoba
Ni Chinese Consulate Los Angeles. Ni katika balozi
ibana
katika nchi ya Marekani katika jiji la Los Angeles.
Yanga tambo mutambo atamba ngasi hangwe kuza wowe.
Simu. Tumepokea simu kutoka China.
Ile kwa kunyumba.
Dernier repas et dernier mot de la fille sweet.
Suyang, nakupenda sana, nikutakie siku njema.
Nakupanga
Akita nyote niko mkichwa na nikimbia nyumi naanza mpanga vyangu sasa
Kwa hiyo utakuja baada ya mimi kutoka shule? Hapana. Lakini sikiza nikwambie, nitakuja kukuchukua mwenyewe.
Yeah, bado ko safarini kuelekea
Wewe nenda shule, nitakuja kukuchukua mwenyewe.
Hata kale kesho
siku ya mwisho kututoka huyu binti Safi, siku ya mwisho kututoka. Mungu ambariki, amsifie kwenye safari,
Nani?
Hello?
afike salama,
Hello? Hello?
wasalimie
Naona simu kama imepigwa
Nasema atakuwa sema kama
wakina Wakashingi, wakina Derike, wakina nani wote, salamu kwao.
kijanja ili baba asiingie kwenye gari kumsindikiza mtoto wake.
Safi, Mungu akujalie sana katika safari yako.
Hakuna wanamkimbia.
Nawatakia bon appetit, my mama, my mother, my mother, my uncle.
Mama ila nalikuwa. Kula ni
Yeah.
bako kulamushe kule kwanza. Wote wakakuwa vile.
Ilikuwa ni nyimbo nzuri, binti alikuwa anaimba. Wakati huo wako barabarani kuelekea shuleni. Ghafla benivu, kuna gari mbele ilikuja ikawasimamisha. Afisa, kuna tatizo? Hakuna shida, ila ni just rush hour. Wanasema ni just rush hour. Wamemweka chini ya ulinzi huyu jamaa, wakamtandika risasi, wanamteka mtoto. Cheni ilidondoka, mtoto kaikamata cheni yake. Ni cheni ambayo amemnunulia Jack Che alipokuwa katika kisiwa cha Hong Kong
Kabla wa maji.
kabla hajakuja katika jiji la Los Angeles.
Wewe mzee.
Mtoto anakimbia, lakini kuna jamaa anakuja na pikipiki. Wow, asikijua huyu mtoto ni kukimbia tu katikati ya barabara, ingekimbilia pembeni kule.
LAPD?
Lakini tena hawa jamaa walikuwa wanahitaji wampate askari kutoka katika jiji la Los Angeles. Hawa ni FBI, kwa hiyo walikuwa wanahitaji askari wa kawaida ili waweze kumtumia akiwa karibu na huyu captain na asipate kazi muhimu ambayo walikuwa wanaifanya.
Sending someone right over.
Sawa, haina shida, nitawatumieni watu. Bwana dogo, njoo hapa. Najua umesoma karatasi. Unajua umesoma magazeti. Nimefanya kitu kizuri sana. Umeona jinsi nilivyoanza kumkamata jamaa aliyekuwa anauza silaha.
Anasema ndio koyola. Ende koyola. Ndio wanze kukuza.
Zina mtumba hizo.
Lakini hamna mtoto ambaye amekufa.
Inshallah.
Sawa.
Kamtu kamzisima.
Hakuna mtoto alikufa, lakini umeweza kusababisha watu kuumia. Watu wameumia bwana.
Kanya na ngarezo alizina.
Lakini umefanya kazi nzuri.
Au yalaga babu sonanza ende.
Yeye hajajua.
Simsele sasa kwa pale nipe
Mshikaji anaonyesha kadi ya kupelekwa Sehemu ambako yeye anapaswa kwenda, alafu anamuonyesha kwa kidole na picha kwamba anamfuatilia huyu binti hapa.
Kazi ya mama nipatie na hiyo hectare.
Yaani siamini. Ina maana ndio umerejea hii ambayo inaitwa G14 classified. Washenzi hawa. Hii G14 classified ni ujinga tu. Yaani
Mliacha tena hiyo montara ende. Wote anaenda. Uko naenda. Sio kwa kusimamisha.
Niko nafuata na tushuka.